Hujambo mpenzi, karibu tena kwenye chaneli yangu, na kama mgeni tafadhali naomba usubscribe, na kama usha subscribe asante sana. Leo nimewaletea mapishi rahisi sana na kwa njia haraka haraka, jinsi ya kupika mchuzi wa samaki, mchuzi mzito sana. Mahitaji ni paprika na curry powder, turmeric mnavyoona, na vitunguu maji ambavyo kuwa nimevikatakata vipisi vidogo vidogo, na tomato na carrots ambao nimeziblend kwa pamoja, ikiwemo na kitunguu saumu nimeblend kwa pamoja. Tutaona kadri video inavyoendelea, utaona. Kwa hiyo utakaanga vitunguu maji vyako hivyo, siku vichanganya kwenye tomato na carrots nikaviblend hivyo, nilivikatakata kando kando. Kwa hiyo process bado ni ile ile ya kama unavyoona, hizo ni tomato na carrots na kitunguu saumu nimeziblend kwa pamoja, lakini kitunguu saumu kama unavyoona sijakiblend. Kwa hiyo utakaanga kitunguu saumu kama unavyoona kwenye hiyo video. Hii ni njia ya haraka na ni njia rahisi sana. Natumai utajaribu na utaipenda na utafurahia zaidi, na matokeo yake usitaki kujaribu kwa sababu hautojutia nakwambia. So baada hapo, baada ya kukaanga vitunguu vyako, hakikisha tu vimelainika, si lazima vibadilike rangi, vimelainika. Alafu utaweka spices. Spices kama nilivyosema ni paprika, curry powder na turmeric. Utaweka kidogo kidogo, na baadaye utaweka zile tomato zako ambazo kuwa umeziblend kama unavyoona kwenye hiyo video, utaweka. Hakikisha mchuzi wako sio maji maji, mchuzi mzito mzito mama. Kwa hiyo mwanamke jiko na matokeo muhimu zaidi. Si matokeo tu, lakini tunapenda vitu yummy yummy, vitu yummy yummy, vitu tamu tamu. Kwa hiyo baada kama dakika 3-5 hivyo, utaona tomato zako zimevutana, zishaanza kuiva, mafuta yamejitenga. Kwa hiyo hapa ni wakati sahihi wa kuweka samaki wako. Samaki wa make sure samaki ushawakaanga ama ushanunua samaki wa kukaangwa. Na tuko na vinegar, utaweka kidogo. Hii inaongeza ladha kama vile tu limau ama lemon ama ndimu. Kwa utaweka na chumvi kiasi. Uwe makini sana, usipitilize chumvi. Na baada hapa sasa mchuzi wetu uko tayari. Hatukutia samaki hapo mwanzoni kwa sababu hatutaki samaki wetu wavurugike. Kwa hiyo baada ya mchuzi, uhakikishe mchuzi wako ushaiva kabisa kabisa, alafu ndio uweke samaki. Kwa hiyo utapanga samaki wako hivyo kama unavyoona kwenye hiyo video. Utapanga tu hivyo na ufinike waive na mvuke, yani ile mvuke huo au mchuzi uingilie ama mchuzi pia upate harufu ya samaki. Na baada kama dakika 1-2 hivi utageuza samaki wako. Utageuza upande wa pili kama hivyo unavyoona, na unaweza finika tena kwa dakika 1 ama 2 hivi. Uvishi si lazima. Narudia tena kwa wale ambao ni wageni katika hii channel, tafadhali naomba usubscribe, like and give a comment. Na kama wewe usha subscribe basi asante sana. Na naomba msisahau kubonyeza hiyo kengele hapo chini ili mpate taarifa video zingine ninapozipost. Jana baada hapo mchuzi wetu wa samaki utakuwa tayari. Tumesema ni mchuzi mzito sana, si ati mchuzi wa maji maji. Kwa hiyo hatimaye samaki wetu utakuwa tayari. Unaweza serve kwa ugali ama chapati, mahamri, wali, chakula chochote kile ambacho utapenda. Hata ukitaka sima na greens na samaki wako kama unavyoona hivyo, itakuwa vizuri sana. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Natumaini mtaipenda na mtajaribu.